Leo tumekuja Dodoma kwa ajili ya kutoa semina ya haki miliki, lakini pia kuangalia juu ya uharamia ambao unafanyika kwenye haki miliki. Na tumekuja hapa tukishirikiana na COSOTA ambao ndio wasimamizi wetu. Kwa nini tumeungana na COSOTA? Kwa sababu kwanza uharamia ni jambo ambalo lina athari kubwa kwa nchi, na sisi kama Multichoice Tanzania tunaona tunao wajibu mkubwa sana wa kushirikiana na nchi yetu kuhakikisha kwamba swala hili linapigwa vita, na hii ni vita ambayo kila Mtanzania anatakiwa aishiriki. Kwa sisi kama Multichoice Tanzania tumeona tushirikiane na COSOTA kuhakikisha kwamba tunafikisha elimu kwa wadau mbalimbali ambao wanahusika au na wanaathirika na uharamia huo wa haki miliki, ili waweze kufahamu haki miliki ni nini, lakini uharamia unaofanyika kwenye haki miliki ni upi na athari gani zinapatikana kwenye uharamia huu wa haki miliki. Na kama ambavyo nimeeleza wakati natoa mada yangu, athari za uharamia wa haki miliki haziishii tu kwa yule ambaye anamiliki hayo maudhui, zinaenda mbali zaidi kwenye kuathiri uchumi wa nchi yetu, kwa sababu serikali inashindwa kukusanya kodi inayostahiki kutokana na haki zinazomilikiwa na watu na wadau mbalimbali, lakini pia wananchi kwa ujumla wanashindwa kupata haki zao zinazotokana na ubunifu ambao wameuonesha kwenye kazi tofauti tofauti. Kwa ndo sisi ni wahanga wakubwa pia wa uharamia ambao unafanyika. Sisi tunashughulika na maudhui ya utangazaji, tuna ving'amuzi vyetu ambavyo vina maudhui mbalimbali ambayo yanaonekana. Sasa kwa namna moja au nyingine tunaathirika kwa sababu wako wadau wengine mbalimbali ambao wanaonesha maudhui yetu bila ruhusa yetu. Kama ulivyopata kwenye elimu ya haki miliki, mwenye haki ya kuonyesha maudhui ya aina fulani ni yule anayeyamiliki. Inapotokea mtu mwingine anaonyesha maudhui bila kuwa na haki, basi tayari anamuathiri yule ambaye ana haki ya kuonyesha yale maudhui. Tuna vipindi vyetu ambavyo vinaonyesha wasanii, kwa mfano wa Tanzania, filamu na tamthilia za Kitanzania kwenye chaneli ya Maisha Magic Bongo. Lakini unakuta wadau wengine wanaonesha chaneli hiyo bila kuwa na haki ya kufanya hivyo. Kwa kufanya hivyo, wanawanyima hawa wasanii mapato waliostahili, lakini pia wanaikosesha nchi stahili ya mapato yake. Kwa sisi pia ni waathirika wa eneo hili la uharamia wa haki miliki, na ndo hatua tunazochukua ni nyingi, lakini hatua ya kwanza kubwa ambayo tumeona tuifanye ni hii ya kukutana na wadau na kuwapa elimu, ili kwanza kabla hujafika kwenye kuchukua hatua za kisheria, kwa mfano, tuchukue hatua ya kutoa elimu na kuhakikisha kila mdau anaelewa haki zake ni zipi, na ikiwa anataka kutumia haki za mtu mwingine taratibu za kufuata ni zipi. Kwa hatua ya kwanza kubwa ambayo tumeona ni ya msingi ni hii, na ndio maana tumeanza kutoa elimu hii. Elimu hii tumeanza kuitoa Mbeya, tumekwenda Mwanza, leo tuko Dodoma, wiki ijayo tutaendelea Arusha, ili tuhakikishe kwamba wadau wote na vyombo vyote vinavyohusika kwenye kusimamia haki miliki na kupambana na uharamia vina elimu. Na baada ya hapo sasa tutafuata na hatua nyingine zikiwepo sasa za kuchukua hatua za kisheria, na mwanasheria wa COSOTA ametuambia pale kuna sheria mbalimbali ambazo zipo za kusimamia eneo hili, na tutazitumia hizo kuhakikisha kwamba haki miliki za Watanzania zinalindwa. Kwa Watanzania wenzangu, napenda kuwakumbusha kwamba ulinzi wa haki miliki ni ulinzi wa uchumi wa nchi yetu. Unapotumia kitu ambacho kinapita katika mkondo sahihi kwa haki miliki sahihi, manake unasaidia serikali yako kupata mapato stahili, unasaidia kulinda uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tushirikiane kupambana na aina zote za uharamia zinazofanyika kwenye maeneo tofauti tofauti, ili kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unalindwa na Tanzania yetu inaendelea kupata maendeleo kwa kasi inayostahili. Kabla sikukuu na DSTV kama DSTV, sasa ndio wakati wake. Huu ni msimu wa sikukuu na sote tunaona jinsi ambavyo kumekucha, mambo yako bambam, mambo yako moto kabisa. Kuna ofa mbalimbali ambazo zinaendelea, lakini ofa kubwa kabisa kwa sasa hivi ni ofa ya ving'amuzi vya DSTV ambavyo vinapatikana kwa bei nafuu kabisa ambayo kila Mtanzania anaweza kuimudu ya shilingi 79,000 tu, ambapo kwa shilingi 79,000 tu unapata pia kifurushi cha mwezi mmoja cha family ili uweze kuanza kuona maudhui na ubora wake. Kwa hiyo kwa shilingi 79,000 unapata kilicho bora kwa kiwango cha hali ya juu.
Kwa Vibe la Sikukuu ni kwa ajili ya Watanzania wote, na ndio maana DSTV imeweka bei ambayo kila Mtanzania anaweza kuimudu ili kila Mtanzania atumie msimu huu wa sikukuu kupata burudani na kuweza kupumzika akiwa na familia yake nyumbani kwa maudhui ambayo yanafaa kwa wakati wote.